No.
Lakini mi napenda kuambia youth, heri ujiemploy kushinda ukuwe employed.
Yeah, hivyo yeah, it's
Hii Kenya saizi heri ujiemploy kushinda ukuwe employed. It is way much better kwa sababu okay, ukijiemploy unajua uko na freedom ya decision making kwa biashara yako. Unajua uko na freedom ya time, allowances, like uko exposed to kila kitu kwa biashara yako kushinda ukuwe employed.
Sure.
Like unajua ukiwa employed kuna vitu huwezi fanya, like huwezi miss job like 2 days, huwezi report work late, sasa vitu kaa hizo.
Sure. So wewe unaonaje?
Unajua mimi siwezi sema ati siwezi compare, juu zote ziko na do, unacheki. Mimi pale nikipiga mjengo yangu pale nipate punch a day, na wewe mwenye umekaa kwa ofisi upate pale tuseme unalipwa kwa 30.
30K, 30K divide 30K, 30K, acha tuanze hapa.
Unaona wewe, ngoja, ngoja.
Divide by 30, hata si hiyo pesa yako ifiki
30 divide by 30 unalipa pesa ngapi per day?
Hiyo ni dhao.
500. Wewe unalipa 500.
Mimi nalipwa punch eh.
Aha.
Lakini unajua shida wewe mwenye unafanya kwa ofisi unangoja mpaka end month.
Lakini unajua, ngoja, unaingiza daily, si ndio?
Mimi naingiza yangu daily. Yes.
But you know, kwa mwezi 500 times 30 inakuwa 15,000.
Yes.
That's a half.
Ehe.
Unangojea, okay, so umeshalipa your first salary ni 30,000, si ndio?
Ehe. Ehe.
Unaweza weka 15,000 ya upkeep na 15,000 you can invest in something else.
Ehe. Lakini unajua hapa Kenya nimekuja kurealize that watu wengi wenye wanafanya hizi white collar jobs hawana anything else ina depend on. Number one, huyu mtu tuseme
Rent, anzia rent.
rent, unalipa rent eh?
Juu watu wengi wao ni wa kukomboa.
Unalipa rent, tuweke the list ni thao saba.
Ehe. Huyu mtu ako na familia.
15,000.
Huyu mtu huyu ako na familia, ako na mkidi, ako na wife.
Tupe the list. The list ni thao saba eh? Yes. Yeah.
Na ako na maisha yake bado.
Na ako na house help.
Ako na relatives home, ako na relatives home pia.
Na ako na household.
Aha.
Yeah?
Na ako na relatives nyumbani.
Hata ondoa relatives. Wacha tuweke in the Nairobi upsetting.
Aha.
Huyu mzee ako na wife, ako na mkidi, ako na house help.
Aha.
Juu in this time and of era kila mtu ako na kila, as in wife na mwanaume wote wanawaka. So let us put it like this. Hao watu wote wawili wanaingisha 40,000. Unaona?
Bibi na bwana.
Wape tu 20 20.
Okay.
Juu ni starting. Wape tu 20 20. Ama hata 30 30 wanaingisha 60K.
60,
Nipeleke na hiyo mahesabu.
Tuko na 60 eh?
Juu na ujue haishi single room. Juu sasa hakuna venye mtoto
Hapo, uko na
But sasa kuna problem inakujaga.
atalala sitting.
You tend to find bibi anasema pesa yangu ni pesa yangu, pesa yako ni pesa ye.
Yetu.
Wacha tunakuja hapo.
Hapo kuna shida.
Wacha tukuje hapo. Wacha tuanzie na hapa watu wanaingisha 60K.
60.
Atupigishe hiyo mahesabu tuone how much does that person save.
Haya tuweke
Wacha kwanza nimfanyie. Fanya 50% hiyo unatumia, si ndio? 50% ni use yako.
that hiyo, yeah.
30% inakwaga, kuna vile inaitagwa. Okay, 30%, 20%, wacha nituke kwanza. 20% una save, si ndio?
Aha. Aha.
30% sema ni hata ya kujibamba nini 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 nini, si ndio?
Aha. Aha.
Sasa tupeleke na hiyo hesabu.
Niupeleke na 30.
Wewe hesabu zote, hesabu tu zote.
Sasa tupeleke na hiyo hesabu ya pesa yote.
60, si ndio?
60.
Mtu ako na 60 eh? Kuna wakidi, of course hautaishi single room.
Okay, hauja specify watoto wangapi. Sema okay, maximum ya mmoja, wawili.
Sema kuna tu mkidi mmoja ama tu wawili.
Tuseme wawili. Tuseme wawili eh?
Eh, wawili.
Wawili. Of course hiyo hapo utakaa a double room, si ndio? Ama two bedroom eh?
Hiyo ni two bedroom.
Two bedroom. Two bedroom ni kitu 15.
Kitu 15K.
15.
Tupe 15.
60 60 to 15 tubaki na 45.
Ngoja, wacha hata tupige hii mahesabu.
Baki na 45,000.
Ubaki na 45, eh.
Tubaki na 45, si ndio?
Eh.
Haya. Kitu kingine. Hiyo ni rent. Achana na rent.
Haujaweka food,
Haujaweka food ni kitu tena another 15 for food.
Saizi in this time na hii economy na hata nitawarudisha nyuma kiasi
economy.
Aha.
I would want us also to reflect on the life that was there before now.
Aha.
Unaona, before this economy yenye iko sahi.
Aha.
Nataka tu pia turudi tuone in the Moi and Kibaki time, how was the economy?
Yeah.
Tupige hiyo hesabu tuone how much venye tu tumekuwa na Uhuru na Ruto, venye juu au nikawa tu wako kwa landscape yao ni the same.
On the same. Yeah.
Landscape yao bado ni the same. Juu economy yao manze inaenda tu up hivi tu.
Yeah.
Sasa si financial bill imepita?
Lakini wacha tuone kama bottom up itafanya kazi.
Yeah, imepitishwa.
Eh?
Acha tuone kama bottom up itafanya.
Ngoja, si financial bill imepitishwa.
Imepita.
Sasa tuko tax how much?
Sasa tumengojea budget.
Tumefika 5 ama ni ngapi?
Tuko 5%.
5%.
Financial bill imetoka, lakini tunangojea budget.
Yes, ndio nasema. But lakini sasa taxation ilipitishwa.
Hiyo imeshapita. Taxation imepita.
Ishapita.
Mimi sijaona hiyo taxation ikiwa na shida.
Iko na 5%.
Ngoja, ukilipwa 60,000 unalipa 900 tax. Hiyo itakuuma.
Kijana ako na joke.
Ilishapostiwa.
Ati?
Wacha niwatumie.
900.
Wacha niwatumie.
Kwani ni constant?
Wacha niwatumie.
It depends on how much you are spending.
Mi nimesema with like 60,000, ukilipwa 60,000.
Aha.
Wacha niwasomee. Give me like 2 minutes nipate.
Haya, tupeleke na mtaratara.
Mnanishtua wadau. Haya, nimepata.
Hapana. Unalipa 3,000 shillings.
Sikiza, sikiza. What 1.5 tax means. Si ndio? 1 million 1.5 deduction, 1.5% deduction, hiyo ni 15,000.
Aha.
900,000, 1.5% deduction yake ni 13,500.
Mhm.
800,000 ni 12,000.
Mhm.
700K unalipa tax ya 10,500.
Mhm.
6,000 unalipa tax ya 9,000. Alafu 500,000 unalipa 75. Wacha turuke hadi sasa kwa 60, 67, wacha nianze na 70,000.
Aha. 60, eh.
70,000 1.5% deduction inakuwa 70,000 inakuwa 1,050 shillings.
Aha. Aha.
60,000 inakuwa 900 shillings. 50,000 unalipa 750, 40,000 600, 30,000 450, 20K inakuwa 3 so na 10K inakuwa 150.
Thank you.
Lakini hiyo ni okay, hiyo ni housing. Hiyo bado si taxation.
Good. Hiyo ni housing peke yake.
Ndio nakwambia, like for somebody who is earning from a government institute, anataxiwa kwa kila kitu yake ni 5%.
Housing only. 5.
The 5% anakatwa 3,000 shillings.
5%. Mm.
Hiyo ni government employed.
Huyo ni government employed.
Yes.
Ama mtu yote anafanya, ama mtu yote anafanya na NGOs ama kampani yote.
What about self-employed?
Ile yenye wanakati yangu mapay and all those stuff 5%.
Na allowances.
Hizo zote 5%. So nataka tuangalie aje how life was akituhesabia.
Mhm.
Tutarudi tuangalie in the Moi and Kibaki time, how was the life?
Mhm.
Life ilikuwa inakaa aje?
Okay.
Juu I think those days,
During Kibaki's reign na Moi's reign, I think life ilikuwa cheap.
Mhm.
hapo ndipo nataka tuende.
Definitely. I think life ilikuwa cheap.
Hapo ndipo nataka tuende. Acha kwanza tuhesabie saa hii tunaishi aje. Tuende. Umesema 15K. Hiyo ni rent.
Tumetoa rent ya 15, eh?
Hiyo ni rent ya 15.
Tumefika 45.
Umebaki na 45.
Deductions to the NHIF, NSSF, insurance hizo zote,
Na bado si unajua bado kuna kuwaga na zinaitagwa pensions.
education sijui nini nini, pensions sijui hizo. Inaweza kula kitu tena kama 10.
Maybe 10. Hii inazama kitu 10 kwa hiyo 60 inazama kitu 10.
Tunatoa 10.
Huyu mpe 5, huyu mpe 5.
10. Eh, 10.
10, 10 imeenda hivyo.
Tumebaki na 35, eh?
Umebaki na 35,000.
Kuna school fees.
Kuna school fees pale.
Kuna school fees.
Kuna school fees.
Mtoto umemlipia fee?
Alafu
Bado hujalipia mtoto fee.
Hujalipa.
kuharibu umempeleka shule posh.
Yes.
Mtoto ako private school.
Umepeleka
Ndo maana anasema shule posh.
Patamu analipa ngapi?
hey, Buda 56 Buda.
Patam.
Patam.
Wacha tuseme hayuko high school, ako primary.
Na hivyo high school tuseme tu ni watoto kindergarten huko.
Primary kindergarten kitu 20.
Wapatie tu kila mtu
20 patam.
mpe 15. Hata tuache kuwalipisha express, wape 15.
Ah, 15. 15.
15 15, atuseme moja ni yako shule. Pea huo moja 15.
15 tumebaki na ngapi?
Hiyo ni 15K. Tumebaki na ukitoa 15 unabaki na 20.
Na 20.
Sasa umebaki pesa ya kukula na travel fee.
Baki na bao. Yes.
Sasa hujaweka transport kama mnaendanga job,
Hujaweka.
Ndio hiyo, ndio maana nimesema transit fee.
hujaweka kama mko na kagari, hujaweka fuel.
Hujaweka.
Kama mko house help mwenyewe hamjamlipa, tuweke pesa ya house help.
House help. Ehe.
Siku hizi wanalipa house help pesa ngapi?
Ehe.
7,000.
7,000.
7,000. Haya, 7,000.
Baki na 13.
Ubaki na 13,000.
13.
13,000 itawapeleka kutoka Januari, itawapeleka kutoka date 1 hadi date 30.
Hujanunua food,
Huwezi fika.
Itawapeleka kutoka date 1 hadi date 30.
utalemewa, utalemewa,
Huwezi, huwezi, huwezi.
Eh?
utalemewa.
Mtu wangu.
Alafu ukumbuke mtoto kidogo atataka, oh baba nini nipeleke hata Uhuru Park, nipeleke nini nini, bibi yako anataka kidogo pia,
Alafu pia out kidogo za mtoto.
Sasa that's why I'm saying the white collar job.
unaona?
These people, mtu wangu, are the biggest people and the biggest number that wako, hata si wenye wanaumia, that have loans in this country.
Wenye wanaumia. Yes, ukweli. True, very true. Very true.
Every person who is in a white collar job, manzi kujivunie.
Mhm.
Hapa nje, buda, wameomba loan. Na wanaomba loan wafanye aje?
Surviving on loans.
Wa invest kwa biashara nje.
Ukweli.
Na ukiwa mjanja italipa. Biashara hapa nje inalipa.
Yes.
Yes, ukiwa mjanja italipa.
Italipa. Na ndio maana tumesema the blue collar job.
Ukiwa mjanja.
Basi wa kutoka asubuhi unaona msee wa mama mboga amefungua. Mtu yani ana earn profit ya dhao.
Kwanza watu wa mayai hawa.
Dhao.
Watu wa mayai na smoky ni nini?
Mtu wa kupiga mayai mbili, gongee mbili hapo.
Lakini si lazima, okay, mimi pangu si lazima ufanye kazi kama hiyo, okay.
Pasua hiyo smoky.
Unaweza jaribu uinvest na kitu ingine. Kitu yenyewe, okay, in a day hata kama utalala na elfu yako 2,500 uko tu sawa.
And that is where we are not saying, hatusemi ati job fulani ama fulani.
Na hauchoki.
Tunasema in general watu wale wa kuamka naenda kupiga hustle.
Yes.
Yani I am not expecting anybody to pay me. I am not expecting ati at the end of the month nitapatiwa hii do.
Yeah, kweli.
Ati kuna do tu niko sure, wallahi Mungu wallahi.
Ndio maana unaitwa employee of the month.
Eh?
Yes.
Unaona? Ati niko na employer, ati napewa bonus.
Unaitwa employee of the month.
Singoje hizo vitu. Yaani najua ni jasho yangu mtu wangu.
Wewe ni go getter.
Nisipoamka niende nikatafuta nitalala njaa.
Utalala njaa, utalala njaa kweli.
Eh? Nisipoamka niende nitafute watoto watafukuzwa shule.
Utafukuzwa.
Hao watu ndio tunaongelea leo.
Yes.
Tunasema these people, hao watu wako na do mtu wangu.
Wako na pesa?
Hao watu wako na pesa. Because those people gain a profit each day of more than 1,000 shillings.
Yes. Unajua mimi nimewahi, I had a friend alikuwa anafanya kazi alikuwa mekanika. So ilikuwa nikitoka long holiday naenda nakaa tu na yeye.
Sure.
Nikisoma moja moja mbili mbili. Bana, those guys are making money.
Alafu.
Imagine mtu kukufungulia tu, kukuoshea radiator. Unajua radiator ya gari? Radiator only. Kufungua na kuosha na kufanya everything, unalipa 7,000.
Alafu.
Na si ati ni kitu tu in kama 2 hours.
2 hours ushaingisha do yako safi.
Unafungua, unaosha nini nini inakuwa safi. 7,000 yako pale unachukua, unaenda nyumbani kama umecheka.
Bro, hata ukakuwa umeandikwa kwa commission mtu wangu.
Ai.
Hata kama ni commission. Unajua the highest commission unapeanga mtu mwenye biashara unampatianga a commission of I think 30 to either 30 ama 40%. Unakula the 60.
Yes.
Chapo hiyo tu 6, wewe piga hiyo 40% ya 7K, 60% ya 7K ni pesa ngapi umeweka kwa mfuko?
Ni kitu 45 hapo. 4500.
Na sio ni gari moja tu.
Si gari moja.
Hiyo ni gari moja nimefanyia. Ni gari ngapi zitakaa nifanyie hivyo?
Imagine.
Sema hata kwa siku upate gari nne.
Gari 4.
7,000 times 4, that's around 28,000.
28.
It's 28,000 actually.
28 a day.
And then uniambie
Alafu toa sema hata watoe 15,000 ya kazi.
bro, alafu kuharibu, alafu kufanya hii story tena ikuwe ni juicy.
Wako na around 12 15,000.
Sijataxiwa mtu wangu.
Utataksiwa.
Mazee.
Utataksiwa.
Sijataxiwa mtu wangu.
Haujataxiwa.
Eh? Mimi sijataxiwa mtu wangu.
Ndio maana unaambiwa brains.
Nimerusha pesa yangu mbosho ikuwa clean.
Full.
Unaambiago brains.
Nimejihesabia nikaweka kwa mfuko. Nga.
Unaambiwa brains.
Eh? The only thing ni tu nitalipa tu
Brains mtu wangu.
Ni ile stima na yeah.
ni returns pekee na stima.
Yes.
Hakuna kitu kingine. Pesa yangu nimeweka, pesa yangu safi. Na ndio watu unakuta hapa nje, mtu yote ako na biashara, watu wanaendesha TX mtu wangu.
Wallahi.
Mazee.
Wallahi.
Kila mtu ako kwa industry ama wapi, anachapa investment.
True.
Kila mtu ako wapi, anataka tu kuwa in the business world. Hakuna mtu ameomoka mtu wangu. Eh? Hapa not unless unalipwa 100,000, no, a million. Na hata ukilipangwa a million, ai, noma.
Bwana,
The more the money, the more the needs.
Lazima uende investment.
nakwambia pesa bwana,
The more the money, the more the needs.
Yeah. Investment lazima upige investment.
pesa sijui iliekewa nini. Hata ukuwe na pesa kiasi gani, my friend, unataka tu ukuwe na pesa.
Haya, turudi
Bora account inaendelea kufura.
Yaani unataka account iendelee tu kujaa.
kabisa.
Juu ukiimagine uko na tuseme 100 100 100 100 million, eh. Utoe tuseme utoe chwani, kachwani hivi. Ubuy pale shares nini nini. Wewe mwenyewe unaanza kuona hii pesa ina reduce. Before ishe, I think nimeinvest. But at least at the end of the day unapata zinarudi.
Sisi zinarudi. An investment is a bank.
Na uko na shares, kumbuka.
Ndio na shares kakuzi.
So pesa ukiwa na huwa zinaitana tu.
Bro, after hakuna kitu yenye nimekaa
Ndio unaambiagwa the first million makes the rest of the money.
Yeah, sure.
Kweli. Kweli.
Sure. Lakini sasa shida ni wenye unatumia 1 meter. Kuna watu wiki Kenya tumejua wameshinda hadi mita zaidi ya mbao.
Bana, na wakaharibu yote, wakabaki wakarudi tu penye walikuwa before.
Bwana, tuambiane ukweli bwana.
Mungu aubariki kila mtu na baraka yake.
Lakini tuambiane ukweli.
Hii Kenya kuna watu.
Mimi sasa ukinipiga mita. Kwanza natoka kwanza ruabe hapo. Kwanza ni bana ninapigia mwili pole. Napiga
Mimi ukinipea mita naekelea kazi.
mimi napiga mwili pole kwanza.
Mimi kwanza naekelea kazi.
Hapana, mimi kwanza ai.
Mimi siambii mwili pole, naekelea kazi.
Hii mwili ni mali ya mtu wa
Hapana,
Naekelea kazi.
Ai.
hapana.
Mimi
Hapana.
Mimi lazima ni ai.
naekelea kazi. Nikiekelea kazi.
Na ndio maana sasa unaona ukianza leo trend, eh? Utaekelea, utaambia mwili pole hadi ukute una sumni.
Yeah.
Well, let us take a break.
Hapana, mimi na
Let us take a break.
Mazee, mambo inachemka, mambo inachemka.
Let us take a break. Nataka DJ umetupangia nini man?
Mimi leo lazima leo ningewapanga hata kama imebidi nimenyang'anya SK Gilbert mashini.
Unatupangia nini? Unatupangia nini?
Lazima tuwekeke pesa kwa bank.
Unatupea nini?
Lazima mwekeke pesa kwa bank.
Watu waweke pesa bana.
Mazee.
Hata kawe ni student.
But no, I wanna chop my money man.
Mazee, you chopping dollars.
Yeah, chop as much as you chop your money, chunga zisiishe ushindwe ukute ukichop hewa.
Usikuwe na mentality kama Gilbert.
Unajua unaweza kuwa unaona ile story ya wa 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 wa.
Imeniramba.
Imeniramba.
Pesa na mimi nawaambia pesa ni tamu.
Eh?
Wacha mshike pesa, mtakuwa mnatumia hii pesa ambayo mnasema kwani.
Tushashika already.
Sasa wacha tutumie, kama tunajua zinakuja zingine.
Yeah, that's hiyo ndio nilikuwa nasema.
That is investment.
Unaambiagwa.
Umeinvest pale yako na kidogo unapiga sherehe. Si ati bana, unajua ukipata pesa pia usijifungie, piga sherehe.
Ukapata unajua sasa wacha nikwambie.
Unaambiagwa tumia pesa ikuzoee.
No sikatai. No sikatai. Lakini ukipata mita kwanza, acha mambo ya sherehe. Invest.
Yes.
Hii pesa itakuja ikurudie. Na wakati itakurudia, utapigia mwili pole, utaiambia enyewe nilikunyima, lakini saa hii zinakam tukule life.
Mazee. Saizi kwanza zinakaa. Saizi utatumia pesa mpaka ikuzoee.
Sasa alafu sabuni
Lakini mimi nawajua, si mimi niko na nyinyi hapa, you will make millions nikiwaona. Na mtapiga sherehe, tutapiga wote sherehe hapa.
kabisa.
Lazima tutapiga.
Kwanza stop ya kwanza ni pale Kamakis, pale
Lazima.
Ai, ai, Kamakis vibaya sana.
Ruiru. Kama hujai kula nguruwe hapo wewe, tembea bana, tembea Kenya bana.
Tembea Kenya.
Tembea Kenya.
Tembea Kenya.
Team Tembea Kenya.
Alafu this is TWB manze, we keep it live, we keep it locked manze.
Hashtag Team Tembea Kenya.
This is the old culture.
And music.
Kabisa in fashion kama kawaida.
Mazee.
DJ, tupeleke nayo manze.
Mazee. Lazima, lazima.
Rarua.
Unanijua, ujinga mimi sitakangi, unanijua.